Fahamu, undani wa ndege ya Kenya iliyowazingua marubani wazoefu hadi kula mzinga na kuteketea wote. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ni ndege ya shirika la Kenya Airways iliyoteketea kwenye mapori ya Cameroon na kutafuna abiria wote 114 pamoja na marubani wazoefu sana. Kwanza ndege ilikuwa iondoke Cameroon kwenda Kenya saa 5 usiku. Lakini kutokana na hali mbaya ya hewa ikabidi ndege zote zisubiri. Wakenya walivyochoka kusubiri uhai, wakachagua kuwahi kifo. Wakapaa bila hata ruhusa ya mamlaka za anga. Wakala mzinga dakika 2 tu baada ya kuruka. Ripoti kasema ni uzembe wa marubani. Taarifa za mitaani zikasema marubani halisi walichinjwa kabla ndege kuanza safari, na hivyo ndege kurushwa na vibaka waliokuwa na lengo baya. Nikaona ni vema na haki nikupe mkanda mzima, halafu na wewe utumie uelewa wako ili kujua ni kweli marubani wa Kenya walikuwa shalo au ni mchezo mchafu uliofanyika ili kulikomoa shirika la ndege la Kenya, ambalo lilikuwa linakuja kasi sana barani Afrika. Kumbuka, za kuambiwa changanya na za kwako. Hawa marubani walirusha ndege kutoka Ivory Coast na kutoa salama Douala Airport nchini Cameroon kwa umaridadi mkubwa sana. Halafu wakarukwa na akili hadi kushindwa kurusha ndege na kisha kuua watu wote waliokuwemo ndani ya ndege. Siku hiyo anga lilikuwa limechafuka balaa. Kulikuwa na mvua nzito iliyoambatana na radi kali. Kama unavyojua tena, mvua za Kameruni kama za misitu ya Kongo tu. Huwa zikianza kunyesha utadhani ndo mwisho wa dunia. Hali hiyo ilifanya ndege hizo kusubiri walau hali itulie. Marubani wa Kenya waliamua kuondoka hivyo hivyo ili wakafie mbele kwa sababu ngoja ngoja ya umiza matumbo. Marubani wenzao wakavuta subira. Hali ikawa freshi, wakaondoka na kufika salama salimini kwa sababu wahenga walisema, chelewa ufike salama. Majira ya saa 6 na sekunde 6 usiku, Captain Francis Mbatia wa Mwea na msaidizi wake co-pilot Andrew Kiuru wa Nyoike wakalirusha ndege hilo la mkopo kutoka Singapore likaanza kupaa kuelekea mawinguni. Walipofika mawinguni ndege likaanza kulalia upande wa kulia. Kama ilivyo kawaida kwa ndege aina Boeing, marubani wazoefu wakashindwa kuliweka sawa. Kapteni wa Mwea akagonga control wheel kulirudisha kwenye mstari. Ndani ya sekunde 25 likiwa juu umbali wa futi 1000 kutoka usawa wa bahari. Aliachia control wheel na sekunde 18 baadaye akasema okay, command. Akidhani amemwambia co-pilot Wanyoike aiweke ndege kwenye automatic, yaani iwe kwenye autopilot, ili ndege ijiongoze yenyewe. Kumbe hakuna dogo, hakuiweka bwana. Ndege ikawa free tu, haikuwa kwenye manyo wala automatic kwa muda wa sekunde 55. Dude linakwenda kama lori la mbao lisilo na dereva kwenye mteremko. We, dude ndo likaongeza kulalia ubavu wa kulia hadi kufikia nyuzi 34. Hapo kwenye nyuzi sasa, kama ulikimbia hesabu za maumbo, utanipa shida kukuelewesha. We jua tu ndege iliinama kama basi limeingia mtaroni. Ishara za ndege kulalia upande zikaanza kusikika. Kapteni kusikia hivyo akachanganyikiwa na kuanza kuparangana kuirudisha ndege mahali pake hadi kushika visivyoshikika. Hapo nikajiuliza huyu mshikaji ana paniki nini? Mbona ni vitu vya kawaida? Pale alitakiwa kugonga gia ya kuirudisha kushoto. Yeye akagonga gia kupeleka kulia, ambako ndege ililalia ili kuilaza zaidi. Yaani alichokifanya kapteni mzoefu ni sawa na kulisukuma basi lililolala mtaroni kuelekea mlaroni ili lianguke vizuri. Alivyoona ndege inaendelea kulala kwa kasi, akapiga kelele, tunaanguka. Tunaanguka jamani, tunaanguka. Co-pilot naye akaitikia, ni kweli tunaanguka, tunaanguka. Pull right, alishauti co-pilot, akimaanisha rubani aivutie ndege upande ili kulalia.
Baadaye akajisaisha. Left, left, left captain. Mara puh. Ndege la mkopo likala mzinga kwenye mangrove swamps, kilomita 20 tu kutoka Douala Airport. Wote walikufa pale pale, maskini ya Mungu. Unaambiwa waliungua vibaya ingawa kulikuwa na mvua kali. Ajali hii ikanikumbusha hadithi ya Manyilizu wa Mwanza. Manyilizu alikuwa anabishana na wenzake kwamba anaweza kurusha ndege baada ya kusoma kitabu cha mwongozo wa ndege, yani manyo. Wenzake wakamwambia kwa nini tuandikie mate na wakati wino upo. Wakampa manyo ya namna ya kurusha ndege. Manyilizu akaingia ndani ya ndege. Akachezea vibatani kwa kufuata manyo. Ndege likaruka. Akashangilia. Akiwa angani kwa mbwembwe. Ikafika muda wa sasa wa kutua ili wamkome. Akachukua kitabu chake na kufunua ukurasa uliofuata. Akakutana na maneno haya. Kwa maelezo ya husuyo kutua kwa ndege chukua kitabu namba 2. Mwe, kitabu hicho kilibaki chini. Yaliyomkuta Manyilizu wa Mwanza huko sijui. Ndege ya Kenya maskini ya Mungu imeshaanguka. Watu wamepoteza uhai. Serikali ya Kenya imepoteza ndege ya mkopo kutoka Singapore. Hiyo ndege ilikuwa ni miongoni mwa ndege tatu walizokopa kutoka huko. Ilikuwa na miezi 6 tu tangu ije Kenya. Ilikuwa ni hasara kubwa. Halafu Singapore miaka 1960 ilikuwa sawa na Kenya kimaendeleo. Lakini cha kushangaza zaidi, Kenya imeachwa nyuma kama mkia wa mbuzi kama ilivyoachwa Tanzania. Sikiliza maoni kutoka mitaani sasa kuhusu sababu ya ajali ya ndege. Nadhani rubani alisinzia au alikuwa amelewa. Kitendo cha kurusha ndege bila ruhusa kutoka kwa mamlaka za anga ni ishara kwamba alikuwa amelewa. Maoni ya pili. Marubani hawakuwa na uzoefu wa kurusha ndege. Ndio maana walitegemea ndege ijiendeshe yenyewe. Sasa walivyoona haiwezekani, wakapanic. Lo, sikiliza maoni ya tatu. Hii ilikuwa ni ajali ya kijinga kabisa kutokea kwa sababu ya ujinga wa marubani. Maoni ya nne. Nashindwa kuelewa. Inakuwaje mtu mwenye uzoefu wa kurusha ndege masaa 8500 kufanya madudu yote hayo? Maoni ya tano, kitendo kilichofanywa na hao marubani kiliniudhi sana. Hawatofautiani na watoto wadogo wanaiba gari la baba yao na kwenda kugonga ukuta wa nyumba ya jirani na kumtia hasara baba yao. Maoni ya sita. Inaonekana baada ya kuingia kwenye ndege walisahau taratibu zote za kurusha ndege na kudhani inaweza kujiendesha kama gari la automatic. Maoni ya saba. Hawa marubani wajinga wamewapeleka watu kaburini kabla ya muda wao. Inaonekana hawakuwa na mahusiano mazuri, ndio maana walishindwa kuendesha ndege pamoja na kwamba walikuwa wote. Maoni ya nane. Mimi nawaombea marehemu wote wapumzike kwa amani kasoro hayo mazuzu mawili, rubani na msaidizi wake. Maoni ya tisa. Hizi ndege mie nazifahamu. Boeing 737 huwa ni majeneza yanayotembea angani. Huwa sitaki kuyasikia. Hayana mtaalamu, likigoma limegoma tu. Maoni ya 10. Habari ya kweli ni kwamba marubani halisi walichinjwa wakati wanaelekea airport. Na wauaji wawili waliojifanya marubani kwa lengo la kuteka ndege, lakini mipango yao ikakwama, ndo maana hata kuondoka kwa ndege hiyo pale uwanjani hakukufuata taratibu. Hata hivyo, baada ya miaka mitatu baada ya ajali kutokea, tarehe 28 April mwaka 2010, mamlaka ya anga nchini Cameroon ilitoa taarifa ya mwisho kuhusu ajali ambayo Kenya waliikataa. Pamoja na mambo mengine, taarifa ilirusha lawama kwa marubani kwamba hawakuwa na uzoefu wa kutosha, na wakati rubani mkuu alikuwa na uzoefu wa miaka 20 akirusha ndege na kuvunja rekodi ya kukaa angani masaa 8500. Sasa iweje ndege kutoka Kameruni kuja Kenya safari ya masaa mawili tu imshinde? Labda kwa msaidizi wake sawa, maana ndo alikuwa na uzoefu wa mwaka mmoja tu. Alianza kurusha ndege ana umri wa miaka 22 tu. Wakati huo wewe sijui ulikuwa wapi. Wa Cameroon 37, wa China 5, wa Kenya 9, Mtanzania 1, Wahindi 15 na watu wengine kutoka mataifa mengine. Ukigugo utayaona ndo waliokumbwa na mkasa huo hatari. Lakini hata hivyo, bado na wakubali marubani wa ndege zote duniani, maana ni industry inayohitaji akili iliyotulia kweli. Ukiwa na akili ya wenge huwezi kurusha ndege.
Leo usafiri wa ndege ndo usafiri wenye uhakika kuliko usafiri wowote ule. Imagine Hartsfield Jackson Atlanta International Airport ilivyobize. Yaani kwa siku zinatua hadi ndege 2500. Na wakati sisi kandege kamoja tunachinja hadi kuku kakitua. Ipo siku anga letu litakuwa kama anga la London, Mumbai na Washington kwa ubizi wa ndege utadhani kunguru. Halafu hazigongani. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.